Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea story ya kwamba Zuchu kaweza kufuta picha zote za Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha zote na posti zote ambazo Zuchu alikuwa ameziposti akiwa na Diamond Platnumz zote akaweza kuzifuta. Sasa nikaona wacha nikusogezee hapa, hii ni nikupitishe huku kwenye hii ni video ambayo nikuonesha hapa, nikupitishe huku kwenye peji ya Instagram ya kwake Zuchu, tuweze kuona kitu gani ambacho kaweza kukibakiza. Siku ya jana alikuwa ameposti, siku ya juzi by the way, aliweza kuposti posti tatu zote akimtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Simba la Masimba, lakini mpaka leo kaziondoa zile posti zote. Ukipita kwenye Insta story ya Zuchu huku utakuta kamtakia heri Mushedede Mbosso Khan, lakini pia ameposti wimbo ambao kaweza kutoa na Whozu, unaona bwana. So yeah, ameposti pia show Sumbawanga, lakini pia amekuja na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa huyo ni Salama Jabri, unaona bwana. So yes, hapa ni promotion na vitu kama hivyo. So Simba hakuna hapo. Kipita hapa sasa kwenye page yake hapa, picha yake ya kwanza ni hii ambayo kaipini, ambapo alikuwa amefikisha streams milioni 300 kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania. Lakini pia kuna hii ambayo pia kaipini, ambapo ni wimbo wake wa Sukari kufikisha 1 million views, ambapo aliandika kwamba historia mpya imeandikwa leo, viewers milioni 100 za Sukari zimenifanya kuwa msanii wa kike kutoka East Africa kufika mafanikio haya kwenye wimbo wa peke yangu. Sukari was and still is a masterpiece. Wimbo ulionibadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Na leo umeandika historia kubwa kwenye tasnia ya muziki Afrika Mashariki. Miaka mitatu iliyopita niliweza kutoa hii benga Sukari, na leo anasema today I become the first solo artist in East Africa to ever reach this milestone. 1 100 million followers on YouTube, au sio? Alafu anasema to my family, thank you. Kwa hapa alikuwa anashukuru mashabiki zake kwa kuweza kufikisha hiyo 1 million views on YouTube. Na hapa bwana kuna hii ambayo ameposti akiwa na promote wimbo ambao katoa na Zuchu, kashirikishwa na Zuchu. So yeah, hii ni show ambayo ilikuwa ni hapa ni ilikuwa Songea. Lakini pia kuna hizi picha ambazo mara ya kwanza sasa kwenye hizi picha alikuwa ameposti akiwa na Diamond, lakini sasa hivi zile ambazo yuko na Diamond ikaweza kuziondoa na amebakiza picha zake mwenyewe. Lakini pia kuna hizi pia hapa ni by the way hizi pamoja na hizi alikuwa ni kwenye ile harusi ya Ricardo Momo. So ameweza kufuta zile posti ambazo alikuwa na Simba la Masimba na sasa hivi kabakiza posti akiwa yeye peke yake tu. Lakini pia kuna hii ambayo yuko hapa na hii ilikuwa ni promotion ya wimbo wa nani ambao kashirikishwa na D Voice. Lakini pia hii ni Ruangwa show na nini, naona bwana. So yeah, hizi ni posti ambazo kaweza kubakiza za nyimbo zake Pwita na nini, unaona bwana. Zile ambazo yuko na Simba la Masimba zote kaweza kuziondoa na sasa kabakiza picha zake peke yake. Unaona bwana, pita huku pote huku hautakutana na picha au sura ya Diamond Platnumz kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Zuchu. Tembea vyovyote vile, pita unakopajua hautakutana na kitu kama hicho kwenye akaunti ya Instagram ya kwake mwanadada Zuchu. Hutakutana na sura ya kwake Simba la Masimba. Unaweza ukaona hapa ni video zake peke yake. Unaona bwana, video zake peke yake. Na hapa ukiangalia hapa hamna kila kitu. Unaweza kuona hapa.
Kuna kila kitu. Lakini pia hapa pia na penyewe hakuna kila kitu. Hizi ni picha zake tu ambazo aliweza kuposti. Naona bwana, lakini hakuna kila kitu kuhusiana na Diamond Platnumz. Hizi pia hapa alikuwa tu anafanya ni mazoezi by the way, kuhusiana na show ya kuhusiana na event moja alikuwa anajiandaa nayo. Naona bwana, so yeah, hapa ilikuwa ni katika ubalozi wa Ufaransa Tanzania. Naona bwana, so yeah, hizi ni video ambazo ilikuwa ni kwenye harusi ya mtoto wa rais wa Zanzibar. Naona bwana, alipewa pia mwaliko. Yes, hizi ndo picha ambazo kaweza kuzibakiza lakini hakuna picha ya kwake Simba la Masimba. Picha zote Zuchu yuko peke yake. Naona bwana, so yeah, pita huko pote huko hamna kila kitu kuhusiana na Diamond Platnumz. Utakuta yupo Zuchu tu peke yake kwenye moja na mbili, lakini Diamond Platnumz hapana. Naona bwana, so ndio hivyo, maamua kukiria na yeye kama ambavyo Diamond Platnumz hakuna picha za Zuchu kwenye akaunti yake, basi Zuchu pia ameamua na yeye bwana ampige chini, amfute kwenye akaunti yake. So aliweza kuposti Chibu Day na Chibu Day imepita, na maana yake kasafisha. Na sasa hivi utakuta hapa hakuna kila kitu kinachomhusu Diamond Platnumz. Utakuta hizi picha zote ni Zuchu tu basi. Naona bwana ni Zuchu tu, na post ya mwisho ni hii ambayo ilikuwa ni wimbo wa Romeo, ambapo by the way Zuchu aliweza kufuta kila kitu kwenye akaunti yake Instagram na akaanza upya. Na post yake ya kwanza ilikuwa ni hii ambao ni wimbo wa Romeo ambao kashirikishwa na Darasa. Hapa tu aliandika "Romeo please make me your Juliet." So yeah, niambie kwenye comment section hapo una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Zuchu kaweza kukifanya, kuondoa picha zote ambazo yuko na Simba la Masimba au picha zote za Simba la Masimba kwenye akaunti yake ya Instagram.